Hapa kwa ajili ya kukubaliana na mdahalo unaosema kwamba miaka 62 ya uhuru imeleta maendeleo chanya kwa Tanzania kwa hoja zifuatazo. Hoja ya kwanza, imeleta maendeleo katika nyanja ya umeme. Kwa sasa hivi kutokana na miaka 62 karibia Tanzania nzima ina umeme, hasa vijijini pamoja na mijini. Kabla ya uhuru, kabla ya miaka 62 ya uhuru, vijiji vingi sana vya Tanzania vilikuwa hamna umeme, lakini kutokana na uhuru vijiji vingi, yani Tanzania nzima ina umeme. Hoja ya pili, imeleta maendeleo katika nyanja ya maji. Kidunia, Tanzania ni nchi ya kwanza ambayo inasifika kusambaza maji safi na salama nchi nzima. Zamani kabla ya uhuru wa Tanzania, maeneo mbalimbali hasa vijijini sana sana kulikuwa hakuna maji yale ambayo ni safi na salama, lakini pia kuna maeneo ambayo ilikuwa kuna ukame, maji hakuna kabisa. Kwa mfano mji wa Dodoma ni eneo ambalo ilikuwa hakuna maji kabisa, lakini kutokana na miaka 62 ya uhuru mpaka sasa maji ni ya kutosha sehemu mbalimbali. Sehemu ambazo za maji ni chache sana, kama 5%.
Tangu uhuru wa wakati tunatawaliwa na koloni, tulikuwa tunategemea uchumi wao ili kuendesha shughuli zetu kama vile reli zimejengwa na wakoloni. Lakini pia hadi sasa kuna majengo au miundombinu mbalimbali ya kiserikali ambayo inajengwa kwa kutumia uchumi wa nchi zingine, kwa sababu nchi yetu bado haina uwezo wa kuzalisha au kuwa na uchumi ambao utatosheleza kujenga miundombinu kama shule. Kwa mfano, kuna shule ambazo zimejengwa zimeandikwa Boost au zimeandikwa P4R, zingine zimeandikwa miradi ya COVID. Ile imetokana na nini? Hatujiwezi, tumechukua mikopo, ndio maana tumejenga ile mifumo. Hoja ya pili ni kwamba tumeshindwa kusimamia misingi ya maadili ya Kitanzania. Kwa mfano, hadi sasa misingi ambayo tunaishi ni utandawazi ambao umekuja kutokana na nini? Na watu ambao wametutawala. Kama tupo huru, kivipi tuishi katika misingi ambayo wazungu wanaitaka? Kwa mfano, sasa kuna janga la ushoga, ulawiti na kuna usagaji. Yote hiyo tunafuata ni utandawazi. Kama tungekuwa ni huru, tungekataa huu utandawazi usije katika nchi yetu.
Reli walijenga kwa sababu walikuwa wanatutawala na walijenga kwa ajili ya kupita wao wakati wanakuja huku. Ila kwa sasa hivi kuna reli imejengwa hapa Tanzania, kuna reli ya nini ya umeme imetengenezwa sasa hivi.
Reli hii hapa ya Mpanda Kigoma, si wapi wapi inatumika hii hapa. Hadi sasa alijenga mkoloni kwa ajili ya kuchukua madini yetu kwa ajili ya manufaa yake yeye, ila tumepata uhuru bado tumetumia reli ambayo ametumia yeye. Na kuna baadhi ya majengo ambayo walijenga wakoloni, lakini wameyajenga wao, wameondoka, wametupa uhuru, alafu eti tutajifariji kwamba yale majengo yanatumika kama kumbukumbu, tunayahifadhi, tunaweka wafanyakazi pale wanalinda na maskari na nini wanalinda. Ile sasa sio uhuru, kwa sababu kama ni huru tungebomoa tukabaki na vitu vyetu halisia ambavyo walivikuta. Kwa maana mimi sio huru kabisa, hakuna huru.
Zamani kabla ya uhuru palikuwepo na vituo vichache vya afya, na pia hivyo vituo vilikuwa katika maeneo ya mijini tu na si vijijini. Basi sasa hivi tunaona wameboresha na kujenga vituo vingi vya afya bila kubagua mijini wala vijijini. Katika nyanja ya kilimo, zamani kabla ya uhuru watu walikuwa wanatumia vifaa ambavyo vifaa duni, lakini kwa sasa hivi wameletewa vifaa imara katika kilimo ambayo wanatumia katika kilimo. Kwa mfano matrekta wanatumia katika kulima, pia kuna mashine kwa ajili ya kuvuna.
Hiyo hoja ya tatu ni kwamba kuwepo kwa sheria zinazowakandamiza na kuumiza vipaji vya watu. Hivi vipaji vya watu, kwa mfano, mtu hapa anakamatwa labda ametengeneza gobole, tunaita bunduki, badala ya kumpeleka kwamba akaibue vipaji kwamba atengeneze hii bunduki na tupate na sisi silaha za kwetu, tunategemea za kwetu, tunamfunga au labda sheria inamkandamiza. Hoja ya nne ni kwamba kushindwa kuyatunza mazingira. Toka tumepata uhuru tumeweka sera mbalimbali za kuweza kutunza mazingira, lakini bado mazingira yanazidi kuchafuka, tunalia na majanga. Ndio maana tunapata majanga mengine mbalimbali, kwa mfano mlipuko wa magonjwa kwenye maji kule tumetupa takataka ovyo ovyo, ndio maana magonjwa yanatusumbua kila siku mengi, tunashindwa kuyadhibiti.